Kwingineko ni kwamba jamii za wafugaji katika maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya wana kila sababu ya kufurahia baada ya shirika la Msalaba Mwekundu kuwaletea njia mbadala ya kujitafutia riziki wakati huu wa kiangazi kikali, mbinu za unyunyizaji maji kwenye mashamba.
Huku kiangazi kikizidi kuleta maafa nchini, jamii za wafugaji katika eneo la Dadaab, kaunti ya Garissa wamegeukia unyunyizaji wa maji kama njia mpya ya kujikimu kimaisha. Kupitia msaada wa shirika la Msalaba Mwekundu Kenya, wakulima zaidi ya 200 wanajifaidisha kwa mavuno ya matikiti maji, vitunguu na mahindi.
Watusaidia upande ya nyumbani, chakula, watoto wanapata maharagwe, mahindi.
Kando na kunyunyizia maji mazao yao na kunywesha mifugo, wafugaji hao pia wamepewa mbegu za nyasi ambazo zitakuwa lishe kwa mifugo yao.
Hii kulima inazuia nyasi ambayo inatoka kulima ng'ombe inaenda mahali mbali, ndio wanazuia vita inazuia.
Akizungumzia mpango huo, waziri wa mipango ya kaunti Mohamed Dubo alisema mradi huu utazuia wanafunzi kuacha shule wanapohama na familia zao ili kutafuta bidhaa hiyo adimu.
There is no shift in here. The community will stay here. They will not be drought of schools or people following animals. It is an easy way of operation. You're going to open your drip kits. You water your farm early in the morning and late in the evening, and it's an easy way. It doesn't need the fuel. It doesn't need a lot of manpower. The land is cultivated, and that's I think the advantage this community will going to have on other communities.
Aidha, Dubo aliongezea kuwa mradi huo utasaidia sana kuboresha maisha ya wakaaji wa eneo la Dadaab kiuchumi. Yusuf Farah, Runinga ya Citizen.